Naitwa Halifa Abdurahmani Jongo, ni msaidizi wa Mheshimiwa mbunge kwa upande wa uratibu wa kisiasa na jamii. Sisi binafsi tunachukua fursa hii kwa taasisi ya Rehema Foundation kwa kutukabidhi ng'ombe kwa ajili ya kudhahi siku ya Idi ya mfungo tatu. Tumeweza kupokea ng'ombe na hao ng'ombe tumepata maelekezo kupitia kwao jinsi gani vya kugawa na tumegawa vile vile ambavyo walivyohitaji. Tunaamini sisi kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga, yeye ndiyo ambaye tunayemwakilisha hapa, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Rehema Foundation wao binafsi kwa kuamua na kufanya kazi na wilaya hii ya Mafia. Lakini si hili tu, tunaona hata mwezi wa Ramadhani ndugu zetu hawa walikuja, waliwashika mkono wajane, yatima kama walivyofanya hivi. Lakini mbali ya kugawa ng'ombe au kugawa nyama siku ya Idi, lakini balozi wa Uturuki aliwapitia wajane na mayatima wasiopungua 350 inawezekana, kwa ajili ya kuwashika mkono kwa ajili ya kuwapa bahasha kwa ajili ya sikukuu. Lakini tunaamini ng'ombe hawa wameenea Mafia mzima, wameenea Mafia mzima. Kata ya Bweni wamefika, kata ya Kanga wamefika, kata ya Ndagoni wamefika, kata ya Baleni wamefika, kata ya Kilindoni wamefika, kata ya Jibondo wamefika, kata ya Kiegeani wamefika. Lakini na taasisi nyingi zote hawa ng'ombe wamepata, zikiwemo za serikali na zisizokuwa za serikali. Hivyo basi tunaomba wananchi wa Mafia na kuwashukuru msaada huu kuupokea, dhahi hii kuipokea kwa furaha. Mheshimiwa mbunge amefarijika na hilo, lakini na yeye kupitia ofisi yake atakutana na balozi kumshukuru kwa niaba ya mambo ambayo aliyoyafanya Mafia. Tunajua Mafia kuna uhitaji mwingi, lakini tunashukuru balozi ameweza kutembea baadhi za taasisi nyinginewe zikiwemo shuleni, unaona, pamoja na madrasa na misikiti pia nayo ameona. Tunajua ameondoka, tusikilize nini kile ambacho watachopanga. Yapo mambo ambayo watu wanaweza wakasema kwamba ng'ombe unaona ada walikuwa kidogo, walikuwa hivi, lakini sisi tulisema ng'ombe wale kwanza wafike kwenye misikiti mikubwa ya Ijumaa moja kwa moja, kwa sababu kule ndio kwenye waumini wengi, na baadaye kumaliza ile misikiti ya Ijumaa tukaanza kutoa kwenye misikiti midogo midogo kuhakikisha watu wote wanapata. Lakini tumeweza kuwagawia watu pale nyumbani dongo waliokuja kwa ajili ya majina yao hayakuwepo kule kwenye misikiti, zaidi ya watu 450 wameweza kuchukua nyama pale pale Dongo. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa ndugu zetu wa Rehema, lakini tunatoa shukrani unaona kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunatoa shukrani kwa serikali yetu yote, unaona, wakiwemo na DC, kwa sababu na yeye mchango wake upo. Alipopelekewa hii taarifa aliridhia kwamba balozi aje na zoezi hili liendelee. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumwacha na wala hatuwezi kumwepuka, mchango wake umeonekaniwa, na kwa pamoja tunasema tushikamane, tujenge Mafia yetu, na tuombe tu kama kuna mtu mwinginewe anaweza kuja kuishika mkono Mafia kwa lolote au lengine, awasiliane na Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga, wakae waje watuletee wana Mafia tunahitaji. Wana Mafia ni wasikivu, wana Mafia tunafata maelekezo. Tunashukuru kipindi chote siku zote mbili ambazo tulizochinja hakuna Mafia yoyote aliyesukumwa na polisi au aliyepigwa na mtu kwa ajili ya kugombania nyama. Watu wote walipewa maelekezo, walitulia na kila mtu alipata nyama, hakuna aliyesukumwa wala aliyebuguziwa. Kwa hiyo kama kuna changamoto ndogo ndogo za kibinadamu ambazo zimetokea, basi tuchukue fursa hii kama ofisi ya mbunge, kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, tuombe radhi, tupo katika kujifunza. Ninaamini mwakani tutakuwa tumeboresha zaidi pindi ndugu zetu hawa watapokuwa wamekuja Tena hao tutapopata wafadhili wengine. Baada ya hapo sina zaidi, tunawashukuru sana Rehema Foundation na tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awabariki, lakini pia watu angalie kwa jicho la huruma, kwa sababu Mafia ni kisiwa, tumejitenga. Kama tumejitenga mpaka wao kuvusha ng'ombe kutokea Kilwa mpaka wanafika Mafia, wamefika hapa mwezi mosi, tumekuwa nao sisi mpaka mwezi 10 siku ya kuchinja. Tunawashukuru sana kwa kutuamini hivi. Lakini baada ya kuona ng'ombe wale wamepungua, waliamua kuongezea hela siku ile ile kuhakikisha kwamba idadi inakamilika. Baada ya hapo sina zaidi, nawashukuru wananchi wa Mafia, tupo pamoja, tumuombee mbunge dua apambane kwa hili na lengine ili watu wake wafaidike. Salamu alaikum.